Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora linawashikilia watuhumiwa 21 wa makosa ya mauaji kwa kutumia mapanga, ambapo watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani na kujibu tuhuma zinazowakabili. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishina msaidizi wa jeshi la polisi Richard Abwao amesema ulinzi na usalama ni jukumu la kila mwananchi, huku akisisitiza hofu ya Mungu ili kuweza kukomesha vitendo vya mauaji.
Tulikuwa na tukio la tarehe 16 mwezi wa 11 majira ya saa 1 usiku katika wilaya ya Kaliua, ambapo katika barabara inayoendelea kutengenezwa ya kuelekea mkoa wa Kigoma, watu wapatao watano walifanya tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha kwa madereva wawili wa malori ya mafuta yaliyokuwa yakielekea mkoa wa Kigoma na kupora kiasi cha pesa cha shilingi 400,000 pamoja na mali mbalimbali. Baada ya upelelezi uliofanyika, tulikibaini kikundi kilichofanya tukio hilo na watuhumiwa wanne walikamatwa katika wilaya za Urambo pamoja na Kaliua. Mahojiano ya kina yalifanyika na watuhumiwa hao walikiri kufanya tukio hili na vile vile walikiri kufanya baadhi ya matukio yaliyokuwa yakijitokeza katika wilaya za Kaliua pamoja na Urambo. Watuhumiwa hao walikiri pia kumiliki bunduki zilizotengenezwa kienyeji mbili, ambapo baada ya ufuatiliaji walikwenda kuzionyesha. Moja ilikuwa ikitunzwa kwenye wilaya ya Urambo na nyingine wilaya ya Kaliua. Pamoja na bunduki hizo tulifanikiwa kupata maganda matano ya risasi za shotgun, unga wa baruti, goroli 67, vipande viwili vya nondo na vipande vingine 7 vya chuma. Vyote hivi vimekamatwa na walikuwa wakivitumia katika kutekeleza uhalifu. Pia watuhumiwa walikiri kuwa na mali mbalimbali ambazo walizipora baada ya tukio la tarehe 16, ambapo vitu vilivyopatikana ni pamoja na kadi mbili za CRDB, mabegi mawili meusi yaliyokuwa na nguo, balbu 10 za gari, mikufu miwili, viatu pamoja na vitambulisho ambavyo walikamatwa navyo. Mtuhumiwa mmoja alipatikana na nyara za serikali ambazo ni vipande viwili vya pembe za mnyama ambaye bado hajatambulika wa porini pamoja na kipande kimoja cha ngozi. Upelelezi wa tukio hili unaendelea na utakapokamilika watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani. Pamoja na hilo, tulifanikiwa kukamata pia watuhumiwa wanaojihusisha na matukio ya mauaji yaliyojitokeza kwa kipindi cha kuanzia mwezi wa 9, na jumla ya watuhumiwa 21 walikamatwa kwa kuhusika na matukio ya mauaji. Upelelezi wa mashauri yao unaendelea na utakapokamilika watafikishwa mahakamani. Kadhalika, kuna jumla ya watuhumiwa 38 wa matukio ya wizi ambao wamekamatwa. Tumefanikiwa kukamata watuhumiwa hao wanaojihusisha na matukio ya wizi wa pikipiki, uvunjaji na matukio ya wizi wa mifugo, ambapo jumla ya pikipiki 10 na ng'ombe 24 waliweza kupatikana ambao waliibiwa kwenye maeneo mbalimbali. Katika uchunguzi wa awali tumebaini kwamba pikipiki zilizoibiwa zilikuwa zikitumika katika matukio mbalimbali ya uhalifu na watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kuwa umekamilika. Pia kuna mafanikio ya kukamata televisheni zilizoibiwa 13, sabufa 5, kichwa kimoja cha cherehani, pasi za umeme 2, solar panel moja, mashine ya kukatia mbao moja pamoja na toroli moja. Vyote hivi vikiwa ni mali za wizi. Kadhalika tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wanaojihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya pamoja na pombe haramu ya gongo, ambapo jumla ya mitambo mitano ya kutengenezea pombe ya moshi, lita 50 za pombe ya moshi pamoja na debe 4 za bangi, mbegu za bangi debe 3 pamoja na kete 257 za bangi pamoja na watuhumiwa 15 wanaohusika na uuzaji wa madawa hayo ya kulevya wamekamatwa. Kadhalika tumefanikiwa kupatikana kwa nyara za serikali, ambapo kwa kutumia mbwa wa polisi wenye uwezo wa unusaji tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wawili wakiwa na nyara za serikali ambazo ni magamba ya vipande 172, ulimi, maini pamoja na kucha 16 za mnyama aitwaye kakakuona pamoja na magamba matatu yadhaniwa kuwa ni ya kiboko. Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora tunatoa wito kwa wananchi waendelee kutupa ushirikiano. Mafanikio haya ya kupatikana kwa kazi ya polisi peke yake, tumepata ushirikiano mkubwa wa wananchi, waendelee kutupa ushirikiano ili kudhibiti hali ya uhalifu, lakini tunaendelea na operation. Umeona kwamba zoezi zima la usalimishaji silaha lilikwisha muda wake, lakini kwenye operation hii tumefanikiwa kukamata silaha mbili.
Kwa hiyo tutaendelea kufanya operation kwa wale watu ambao walikataa kutii sheria kwenye zoezi la usalimishaji, kuhakikisha kwamba watu wote wanaomiliki silaha kinyume cha sheria na kuzitumia kwenye uhalifu wanakamatwa na hatua za kisheria zitakwenda kuchukuliwa dhidi yao. Lakini niendelee kusisitiza kwa wazazi kwa mkoa wa Tabora kuendelea kusimamia mienendo ya watoto wao kwa kuhakikisha kwamba watoto hawajihusishi na matukio ya uhalifu, kwa maana kwamba katika watuhumiwa 38 tuliokamata wa makosa mbalimbali hususan hapa manispaa ya Tabora, wapo wenye umri mdogo ambao wanajihusisha na makosa hayo. Kwa hiyo wazazi tuendelee kushirikiana kudhibiti tabia na mienendo ya watoto wetu. Hiyo wameifanyia wepesi wa kuona kama wanaweza kuwa inakunjika, kwa hiyo ni rahisi kubeba hata kwenye begi, na wametengenezea mfumo ambao inaweza ikatumia risasi za shotgun kwenye matukio ya uhalifu. Lakini zipo kete za bangi ambazo zinauzwa kama ambavyo tunaziona. Hizi ni tayari zimepakiwa kwa ajili ya kuuza. Tulieleza kwamba kuna nyara za serikali zilizopatikana yakiwemo magamba ya kakakuona. Haya yalikamatwa katika wilaya ya Kaliua. Lakini kuna meno ya mnyama kiboko yanadhaniwa, mifupa ya kiboko. Haya ni mabegi ambayo yaliibiwa kwenye tukio ambalo walivamiwa wale madereva wawili pamoja na pombe ya moshi. Lakini tuna bangi, madawa ya kulevya yaliyokamatwa pamoja na mbegu. Hizi ni mbegu ambazo zilikamatwa kwenye upande wa madawa ya kulevya ambao sasa hivi tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunadhibiti. Sambamba.
Hii ni Uyui Media, mimi ni Rahel Nyabali.